Ufupi, mimi nimejipanga, niko vizuri, niko safi, niko tayari, niko timamu, si mchezo. Mtu ambaye ananipa vibe, bonge la vibe ni Dr. Kakengi, mwingine ni Basinda. Basinda ni mtu mmoja hatari sana kwenye mambo ya vibe, haswa haswa akiwa anarudi mziki wa Singeli.
Nimejipanga vizuri kwa sababu itakuwa ni siku yetu ya pekee. Kama unavyojua watu wa TAWIRI hatunaga jambo dogo.
E bana, na hili ndio eneo ambalo tunaenda kufanyia TAWIRI Day tukiwa tuna enjoy na kama unavyoona mazingira mazuri kabisa, ukijani wa kutosha kwa siku ya tarehe 13 ya Februari 2026 hapa hapa Njiro Climax Resort. Karibu sana, tuko pamoja. Mazingira mazuri, mazingira murua kabisa, kuna swimming pool, lakini pia kuna garden upande wa pili, kuna sehemu za kupoa, unatulia, unapata kinywaji baridi, una enjoy. Na TAWIRI siku ya kesho tutakuwa hapa tukienjoy TAWIRI Day. Ni mwendo wa kuenjoy mwanzo mwisho. E bana, umejipangaje? Tunaendelea kutembelea sehemu moja baada ya nyingine, ofisi moja baada ya nyingine kuelekea siku ya TAWIRI Day ya mwaka huu 2026. Bana, mwaka huu tuna TAWIRI Day ambayo kila mwaka huwa tunakuwa tuna maadhimisho ya siku hii ya TAWIRI Day ambayo tunakuwa tuna enjoy, tunafurahi, tunasherekea, kuna kuwa na burudani mbalimbali, lakini pia ni siku pekee ambayo huwa tunawaaga wastaafu wote ambao wanakuwa wamestaafu ndani ya mwaka husika. Wewe unategemea labda kuona furaha gani zaidi au burudani gani zaidi ambayo unawish labda ukaiona kwa siku hiyo?
Kufurahi tu kwenye familia ya TAWIRI, watu wapendeze.
Akufurahi kivipi? Kwa hiyo shida yako uone watu kwa wamependeza.
Eh, nataka kuiona watu wafurahi.
Basi hivyo tu. Vinywaji vya aina gani ambavyo unatumia? Usiniambie utumii bia. Wewe unawishi kuona kitu gani hasa siku hiyo ili uweze kuenjoy zaidi?
Tarehe 13 siku ya Ijumaa ni siku yetu sisi wanatawiri.
Ndio.
Of course kwenye get together tunategemea mambo mengi, tutapata experience na exposure zaidi.
Unakunywa nini? Ah, sema ukweli. Usigune, unakunywa nini?
Nitatumia kinywaji kilaini.
Ah, unadanganya.
Naitwa Zubari Kidesheni Sahani.
Unategemea kuona hasa burudani gani pale TAWIRI?
Okay, mimi nategemea nione tu entertainment zozote pale kwa sababu nimesikia kuna event nyingi zinafanyika, michezo, waimbaji. Kwa hiyo lengo langu ni kuona zile burudani ambazo zinakuwa zina happen pale. Kwa hiyo nina shauku, niko excited kusikia hiyo TAWIRI Day.
Karibu sana. Lakini pia hatuko mbali sana, pia tuko na brother mwingine hapa na yuko busy sana hapa. Unapenda burudani gani haswa?
Yeah, mimi napenda sana muziki.
Muziki.
Yeah, pia Ah, hapana.
Unajua kuimba? Mimi nitakufanyia mpango pale bachi wa beat pale na nini, upige pale kidogo rap kidogo, to fly to enjoy. Mchano nini, au sio bro?
Yeah, kweli.
Shout out sana mwanangu.
Shukrani.
Natoka kama unavyoniona naelekea ofisi nyingine. Wewe umejipangaje kwa siku hiyo?
Mimi nimejipanga kushiriki na ninasubiri kwa hamu kwa sababu nimeshuhudia uzuri wake kupitia siku za nyuma.
Uzuri gani? Uzuri gani?
Uzuri, najua sisi kama watumishi wote wa TAWIRI tukaa pamoja, tukafurahi, tukanywa, tukala.
Ukanywa nini?
Vinywaji vyote.
Ah, kinywaji gani ambacho unapendeza hivi?
Bruto.
Bwana sistangu anapendelea wine na Bruto. Lakini pia utavaaje kwanza ili kuona wengine kwamba wakatamani sana ile dressing style ambayo ulikuwa siku hiyo mpangilia kuvaa?
Mi nitadamshi yani. Nitadamshi, nitatoka tu vizuri na nguo yangu ya sherehe sherehe. Hiyo ni surprise utaniona.
Kwa hiyo ni kwako wewe, ofisi nyingine ambayo nakuja hapo hapo ofisini kwako uniambie utadamshi au la.